Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa kuwa mchungaji wako ameyakataa maarifa, amekataa, ameikimbia sheria ya Mungu, ndiyo maana matokeo yake wewe umekuwa hivyo, kwa sababu wewe unaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haleluya, haleluya. Mimi nimekuja leo nikuambia maarifa haya ambayo kama hubiriwi kwako, mimi nimejitoza kwa ajili ya kukuambia injili hiyo, kwa sababu Biblia kwamba imeniambia kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na mimi Mungu amenipa maarifa hayo ya kwamba ulipo hahubiriwi injili aina hiyo, ya kwamba hapo ulipo haukemewi dhambi, kwa sababu huyo baba yako anayekufundisha neno la Mungu yeye ameyakataa hayo maarifa. Ndio maana matokeo yake nyinyi watoto wake mnapotea, mnapotoka, mnalishwa vitu ambavyo sio, mnalishwa vitu ambavyo sio. Ndio maana mitazamo yako unakuwa umevaa mawigi, ndio maana mitazamo yako mdada unavaa suruali, maana mitazamo yako umevaa mambo ya kikahaba kahaba, kwa kuto kujijua unasema haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie wewe mtu, wewe umepotea, unapotezwa kwa sababu ya kukosa maarifa.
Ndio. Wewe.
Geuka sasa. Amekosa, amepoteza, kwa sababu watu wa saizi wameingiza mifumo mingine kanisani. Wamejua kwamba akikukemea acha dhambi, wewe hutatoa fungu la kumi. Akikemea kwamba usiwe hivyo, usiwe hivyo, wewe hapa hautaenda kusali. Ndio maana ameamua kwamba akukokote hivyo hivyo, twende tu hivyo hivyo, tupende tu hivyo hivyo, tukazame katika lile shimo. Kiongozi kipofu akimwongoza kipofu, wote watadumbukia shimoni. Na ndio maana yeye amekubali tu ili adumbukie na wewe shimoni, ukweli haufishe, aufiche, ausukume, aufunike kwenye mabano, lakini sisi tumekuja kukufunulia.
Wafunulie.
Usiangamie kwa sababu ya kukosa maarifa.
Wewe.
Wako watumishi wa Mungu, tuko hapa, tuko hapa, tumekuja kuyatengeneza mapito yako, tumekuja kutengeneza njia ya Bwana, tumekuja kutengeneza mapito yako ili Yesu Kristo apite ndani yako. Ni lazima uwe mtu wa namna hii.
Waambie.
Mtu wa Mbinga, inabidi uwe mtu wa namna hii.
Waambie.
Ndugu yangu, inabidi uwe mtu wa namna hii, ubadilike.
Kwa namna hii.
Hiyo mifumo uliokuwa nao, japokuwa unasema Bwana Yesu asifiwe, sio Yesu ambaye namtangaza leo. Huyu Yesu aliyenifia msalabani, alinifia kwamba niachane na vyote, nisivutike na miregezeo, nisivutike kwa namna yote, nisivutike na michezo ya dunia, nimkimbilie yeye. Kwa zama ya kale yamepita, nayo yamekuwa mapya, lakini wewe bado tu anakufurahia, unavaa vibaya. Yeye anasema tu njoo, tutaenda hivi mbinguni, omba omba rehema, omba omba sana, omba omba rehema hivyo tu, eti tubu tubu. Nikwambie umepigwa, umepigwa na fungu lako la kumi limekuwa bure, na fungu lako la kumi limechakachuliwa.
Umepigwa wewe. Umepigwa.
Ndugu yangu, umepigwa na utaendelea kupigwa hivyo hivyo na injili ambayo unahubiriwa, kwa sababu hutaki kubadilika. Umeona dhambi ni kitu cha kukishangilia sana, unakimbia na vidole, Yesu Kristo ni Bwana. Sio Yesu huyo.
Wewe, Yesu yupi?
Haya ni madhabahu kukupura hela. Wamegundua shamba liko wapi? Shamba ni wewe. Ukahangaike, ukapambane, ugaragare, unakuja unapurwa tu. Ufalme wa mbingu umeokosa, na duniani unaishi masikini, upo tu umechuchuka, umepigika na namna ya injili unayohubiriwa, bado unafuria tu. Magonjwa yanakutesa, magonjwa yanakutesa, furaha hakuna, ndoa yako muda wote baba anakuja tu anavimba makofi, wewe ugali hujaweka mangumi tu, gigi gigi gigi, unapigika tu, bado unasema eti baba ni baba, unatoaga ndio unapurwa hivyo. Nimekuambia wewe saizi umekuwa ni wekezaji, mtu amekubuni wewe kuwa ni mtaji. Kama utabadilika utaliwa, ndugu yangu, na kama utabadilika kwa injili hiyo unayohubiriwa bado utaliwa. Ni aheri duniani ushibe ili ukaungue vizuri kule jehanamu, kuliko duniani unapurwa na wahuni na jehanamu ya moto tena mara mbili, unapigwa mbili bila tena ya nguvu.
Wewe.
Nikwambie, umepigika ndugu yangu na umeliwa kwa hali hiyo uliokuwa nayo, hakuna kuvumilia.
Umepigika. Umeliwa. Wewe.
Tunasema tu ni uvumilivu, atakayevumilia hadi mwisho. Wakati atakayevumilia hadi mwisho, kuvumilia hadi mwisho ndio hivyo. Kwa Injili hiyo kwa namna hiyo unapigika, unasema utavumilia hadi mwisho. Kuvumilia hadi mwisho kwa namna ambayo Mungu amekutendea jambo, amekusaidia, amekuvusha kwenye magonjwa, amekuvusha kwenye wokovu. Ndio wanasema kwamba au labda umesingiziwa kwa habari ya uongo. Eti unasingiziwa kwa habari ya kweli, alafu unasema atakayevumilia hadi mwisho ndio atakayeokoka. Kuvumilia hadi mwisho na manywele hayo na mahereni hayo, alafu utasema ndio atakayeokoka, atakayevumilia hadi mwisho. Wewe kuvumilia hadi mwisho kwamba upo katika haki, unasingiziwa na maneno mengine hapa kweli ndio nakwambia kweli, Bwana komaa.
Wewe.
Hiyo ndio injili ngumu, hiyo ndio injili ngumu, hiyo ndio inayostahili upite hiyo njia. Sio kwamba unachekacheka, unapigwa pigwa, unapulwa pulwa, alafu unasema atakayevumilia hadi mwisho kwa hali ya kujitakia, na utabadilika kuwa wewe ni mtaji. Nikwambie, mchungaji wako alishakubadilisha mtaji muda mwingi. Hata kama utacheka, alishakubadilisha muda mwingi. Anachosubiria wewe tu, wewe unaleta, yeye anaweka, wewe unaleta, yeye anaweka. Unaona tunaona bado unaishiwa, magonjwa yanakutesa, hauna amani, magonjwa yanakutesa, bado unapeleka tu, unapeleka tu, unapeleka tu, na unatoa, na unatoa, na unatoa, mwisho wake umebaki hewa. Nakuta Mungu anakuambia sikujui. Sio kila niambiaye Bwana Bwana atauona ufalme wa mbinguni, bali yule afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni ndiyo atakayeona huo ufalme. Wengine watasema, Baba, mimi nilitoa pepo kwa jina lako, kwa jina lako nilitoa unabii, kwa jina lako nilifanya mambo mengi. Atasema toka, toka, sikujui wewe, wewe ni watu. Baba, nilihubiri siku ile mnadani watu, mimi sikujui wewe, ni mtu wangu wewe. Yesu anasema kwamba yule afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni ndiye atakayeurithi ule ufalme. Tena atamlaki namna hii, atasema mtumwa wangu ulidharaulika kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya jina langu, ulitukana kwa ajili ya jina langu.
Haleluya.
Sio wewe unayependa injili ya mdako, eti nihubirie hivi hivi tu injili, uvae visuruali tunajitembea namna hii.
Wewe, wewe. Umekwisha.
Nikwambie bado utahuniwa tu, ufalme wa mbingu umeukosa. Eti umenyoa humu kabiti. Eti wengine wanawafundishaje? Wanawafundisha makanisani kwenu, jipambe, jilembe, mume wako asije akachukuliwa. Bado na kujiremba huko mume wako anachukuliwa tu, na kujipamba huko mume wako anachukuliwa tu, na kuvaa visuruali bado unaibiwa tu mume, na ndoa yako haijaacha. Sema kwamba mume wako anakupokea kwa sababu una mitindo hiyo, inabidi ujibadilishe na rangi, inabidi uongeze kitu kiongeze, chomeka hapa kipindi pwa, weka uma hereni, ayasuka marasta hayo, vaa mawigi ya Kichina. Mwisho wake nimefanya hivi mume wangu bado anipendi. Jichubue, badilisha na rangi. Huku mitaani anakutana watu weupe, kwa sababu wewe ni mweusi, jiweke kwanza na wewe mweupe, vaaga vaaga na vinguo vya kubana. Na sasa hivi shetani amewatengenezea vigauni fulani hivi vina mnato, visketi fulani na vipo kama mfumo wa manati hivi, ina mpira fulani, ukivaa inajivuta hivi, ukivaa inaonekana kama kusudi imekamata makalio, ukitembea namna hii eti mume wako asichomoke, asiwaone, na mume wako bado anazidi kuchomoka tu. Ujanja kamili ni kumkimbilia Yesu Kristo, sio kukimbilia hizo ya bado shetani anakutengenezea shimo tu. Na hapo hata kama utafanya namna gani, nikwambie, hata kama utachomeka vipeni na ni vipini hadi kwenye vidole huko, shetani atazidi kukupiga tu. Dhambi haiachi mtu amani. Shida ya dhambi ni kuambia jinsi ilivyo dhambi. Dhambi inakutengenezea mfumo fulani wa faraja, alafu mwisho wake unajiona tu wa imekwisha. Ipo kama magonjwa fulani, magonjwa yenye muwasho, mwisho wake unakuja kugundua, mbona huu ugonjwa umekomaa, umekuwa sugu. Akilianza kidonda tu, kumbe ni kansa. Ndio jinsi ilivyo dhambi, unakuja kushtuka, mguu tukate huo. Ndio dhambi ilivyo, unakuja kushtuka umeshatumbukia. Unaita Bwana, Bwana, Bwana anasema nitacheka siku ya msiba wenu. Atazihaki, atakucheka. Na wale wahubiri waliokuja, unakuja kwa pasta hapa, pasta anakuambia bwana wewe, pasta siku hiyo ameenda kuhubiri injili Nyasa, ameenda wapi sijui Mkako, mara ameenda Songea, anakuambia ameenda Songea. Unatafuta wapendwa, umeshakwisha. Nakwambia kitu kingine, na Mungu hataki vilivyokwisha. Wakati tunakuhubiria unadharau. Tena wengine kama na kabibi kake anamshika na kamkono namna hii, wanatanguzana. Sisi tunavyohubiri hawa maboya tu wahubiri, hawa ni wajinga tu. Na mwingine kama yupo hapa anajiandaa kwenda guest, na mwingine kama ni dereva bora anaandaa kwenda kuchukua kibanda chake kule waende guest. Nikwambie, Siku ya msiba wako ndipo Mungu atakucheka hivi.
Waambie wa msiba wako.
Ulisikia Injili hukutaka kuokoka, sasa utatumia gharama. Ama sisi tutakuona wapi kwamba umetumika kwenye dunia, ukimwi umekupata, unamkumbuka Yesu. Na sisi tunasema Mungu hataki makombo, naye Mungu anataka kula vinono kama wewe ulivyokula vinono sana.
Nenda huko wewe.
Baki huko kona ukimwi wako, tunakutupilia mbali, tunasonga mbali na Yesu. Ni wakati wa kumkimbilia Yesu, ni huu hapa. Biblia yangu inaniambia katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 inasema kwamba mkumbukeni.